Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni siku nyingine tena ambaye Bwana ametupa, nasi tunaiweka wakfu kwa ajili ya tafakari ya leo. Karibu tuweze kwenda pamoja katika tafakari yetu ya siku ya leo. Siku ya leo tafakari yetu inatoka katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari ule wa 5. Biblia inasema, Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya uasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Paulo anasema kwamba ile nguvu ya uasi iko kazini. Alisema habari hizo wakati wako hapa wao wakisimama katika zamu zao. Alizungumza kwamba ile nguvu ipo inatenda kazi. Alizungumza kwamba inatenda kazi kwa sababu ndiyo nguvu iliyokuwa inatenda kazi na iliendelea kutenda kazi, na ndio iliyosababisha Kristo Yesu akaja. Ni nguvu ambayo iliachiliwa na adui shetani tangu pale mwanzo katika ile sura ya 3 tunavyomuona Hawa alivyomsikiliza yule nyoka, shetani akasema naye, na alivyosema naye tunaona yale makusudio ya Mungu katika kumuumba mwanadamu yaligeuzwa ama yaligeuka. Mwanadamu akabeba sura nyingine. Na katika kuyaona hayo ndiyo sasa tunaona Paulo anasema nguvu hiyo bado inatenda kazi. Kristo amekuja, Kristo ameondoka, sisi tupo, lakini hiyo 8b. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Sasa kwa kusudi hilo ni kweli mwana wa Adamu alidhihirishwa, ni kweli nguvu ya Mungu iliachiliwa, ni kweli damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi, ni kweli udhihirisho wa ukombozi wetu ulipatikana. Lakini sio kwamba Kristo Yesu alipokuja alikuja kukomesha utendaji kazi wa shetani. Ujio wake ulikuwa ni kwa ajili ya kutafuta kilichopotea, ili amuonyeshe njia ya kwenu ndio hii, nyumbani ndio huku. Usiangalie huku, uangalie huku. Hiyo ni principle ya Mungu alikuwa nayo hata wakati anamwagiza yule mtu katika bustani, katika ile sura ya 2, alimwambia mti huu usiguse, usile mti ambao ulikuwa umebeba mema na mabaya ulikuwepo, lakini maamuzi yaliwekwa kwa mwanadamu. Kipindi hicho mwanadamu alikuwa hajui uovu, na hata uovu uliposhamiri katika dunia, mwanadamu alipoteza nguvu na uwezo hata wa kumjua Mungu. Lakini Kristo Yesu amekuja ili tumjue tena Mungu, na amekuja kumdhihirisha Baba ili sisi tuweze kumjua na kuweza kufanya maamuzi kumgeukia yeye. Lakini hakuja kumuondoa shetani, maana shetani ana muhula wake. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 unakutana na mahali ambapo wakati Yesu akiwa hapa duniani alikuwa anapita na wanafunzi wake, na yule Mgerasi aliyekuwa amepagawa na kwanza wale mapepo ndani yake walianguka wakasujudu mbele za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walimjua Yesu. Udhihirisho wa kwamba walisujudu kwa sababu yule mwenye pepo hana akili, ambaye watu wamemfunga kamba silisili, wameshindwa, lakini alipomuona Yesu alimtambua. Ina maana senses zilikuwepo. Ina maana yale mapepo kule ndani yalimtambua yule Yesu ni nani, yakapiga wakasujudu mbele zake. Akamuuliza, tuna nini na wewe e mwana wa Mungu uliye hai? Tuna nini na wewe? Sisi tuna muhula wetu, mbona sasa unatufatafata? Mbona sasa unakuja kutuangamiza kabla wakati wetu? Manake walijua kabisa huyu si ndio yule alitufukuzaga kule mbinguni, huyu si ndio yule alitufukuzaga wakati zile ambapo Luciferi alivyokuwa ameasi. Sasa katujia huku, tutapona sisi kweli? Akitufukuza huku tunaenda wapi? Ndio akamwambia sasa sisi tuna nini na wewe jamaa, si tuache, tuko kwenye maeneo yetu ya kazi. Maanake ni nini? Maanake ile nguvu ya uasi ilikuwa inatenda kazi bado.
Kwa maana Yesu alikuja, lakini ile nguvu ilikuwa inatenda kazi. Na hata Yesu alipoondoka, kulingana na yale ambayo waliyasema ya wale mapepo, ni udhihirisho ya kwamba shetani aliachiwa, na ndio maana nguvu bado anazo mpaka sasa, anawashawishi wanadamu na wanadamu wanamfuata, kwa sababu hakuondolewa nguvu yake ya utendaji, yani hakuondolewa utendaji wake. Kwa hiyo ile convincing power bado iko ndani yake, ndio maana bado anaendelea kudanganya watu. Ndio maana Paulo anasema katika Wathesalonike ya kwamba ile nguvu ya uasi bado ipo inatenda kazi, lakini iko kitu ambacho kinachozuilia. Kinachozuilia ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye bado iko hai na inatenda kazi hapo. Wakati utafika ile nguvu haitatenda kazi tena, na itakapoacha kutenda kazi ndipo ule mwisho wa utendaji wake shetani utakuwa umekaribia, kwa sababu atakuwa ndiyo ile nguvu inakosa nguvu ya kutenda, kwa sababu uweza wake Mungu, mamlaka yake Mungu inatenda kazi. Sasa mimi niseme kwamba katika dunia tunayoishi leo, ama niseme dunia tunayoishi leo ni dunia ambayo imebeba mtazamo wa tofauti. Ni dunia ambayo inatembezwa na nguvu ya uovu ambayo Bwana alisema, Paulo alisema, hiyo nguvu ya uovu hatuwezi kuizuia. Na kwa sababu hiyo sisi tunachotakiwa ni kumgeukia Kristo na kukaa naye, kwa sababu hiyo nguvu hatuwezi kuiondoa, hatuwezi kuiacha, isipokuwa yuko anayeweza kuizuia, ni Yesu Kristo. Na sisi twatakiwa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili basi ile nguvu ya uasi ipoteze nguvu yake kwetu, kwa sababu ile nguvu ya uasi inapoteza nguvu yake kwa Kristo Yesu. Ndio maana tumeona ule mfano wa pale kwa yule Mgerasi alivyokuwa ana mapepo, walipomuona Yesu, yale mapepo yalipomuona Yesu yalisujudu. Na wewe Kristo Yesu atakapokuwa ndani yako, watakapokuja wakimuona Yesu watasujudu. Hawatakusujudia wewe, watamsujudia yeye ambaye aliye ndani yako. Kwa hiyo shetani hata ukampiga vipi, kwa taarifa yako hauwezi kummaliza. Maana Yesu alikuja hakummaliza, alimwacha. Kwa nini? Hakuwa na shughuli naye. Alikuja wakati wa kumjia yeye ulikuwa haujafika. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kutafuta kilichopotea ili kirudi kwake, ndipo sasa kiweze kukaa. Ndio akasema, jamani, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Mathayo 11:28. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, niwapumzishe. Halafu muje, yani niwapumzishe hiyo mizigo mnaobebeshwa na adui, kama yule Mgerasi alivyobebeshwa ile mizigo. Kazi kukimbizwa, anafungua kamba, anakata, anakimbizwa makaburini. Nini? Kubeba mizigo ambayo sio yake. Kwa nini alikuwa anakaa makaburini? Maana yake alikuwa anawabeba, anabeba zile roho ambazo zinazovaa wafu, alikuwa anazibeba. Ni mizigo alikuwa anatumika kuzimu, kwamba aliondolewa akili yake ya kuishi hapa duniani, akaingiziwa akili ya kuishi katika ulimwengu wa roho, kutenda kazi katika ufalme wa shetani. Kwa hiyo huku duniani alionekana kama kichaa, alionekana kama wazimu, lakini alikuwa mzima na hai katika ulimwengu wa roho. Ndio maana walipomuona Yesu walimsujudia, wale ambao alikuwa amewabeba. Alikuwa na mapepo 2000. Alikuwa anawapeleka wapi kama sio mzigo? Ni mizigo, yeye alikuwa anatumika na wabeba. Kwa hiyo walikuwa wamemkalia yeye, yeye ndo alikuwa gari lao, yeye ndo alikuwa anawaendesha. Wanapotaka kwenda kufanya missions huku anaenda naye, wakitaka kwenda huku anaenda naye. Alikuwa amebeba mizigo. Yeye ndo alikuwa kilikiu chao, alikuwa ni pick up yao, alikuwa ni lori lao, trailer lao, anawabeba 2000, 2000. Basi lina basi kubwa ambayo tunaosafiria linabeba watu 60 na.
Lakini hawa watu 2000, mapepo 2000, nataka uchukue hiyo picha. 2000 ni mabasi mangapi? Ni mabasi karibu 3000, 2000 labda na 700 ama 2500. Mabasi 2500 yawe barabarani yanabeba watu, lakini ni basi moja tu la mtu mmoja yule Mgerasi lilibeba watu wote hao, mapepo yote hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni mizigo. Yesu akasema, njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nikishawapumzisha ni wafungie nira yangu. Jifungie nira yangu, kwamba usije ukabeba tena hiyo mizigo. Sasa beba nira yangu ambaye ni nyepesi. Mzigo wangu mimi ni mwepesi, anasema mstari wa 29 Mathayo, mzigo wangu ni mwepesi. Hauna, mimi sina mizigo mingi mizito kama hiyo ambayo ulikuwa unabeba. Jifungie nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi na mzigo wangu hautakuwa mzito kwako wewe kuubeba. I'm so simple. Mi sio delicate, niko very simple. Nira yangu ni nyepesi, sina makorokoro mengi. Nataka moyo wako tu ili nikae hapo ndani, mimi na Baba tukae hapo ndani, tufanye makao yetu hapo, utubebe sisi. We are so simple, we are few, ni wachache, hatuna makuu, ni wepesi. Tumebeba amani, tumebeba upendo, tumebeba furaha. Ukitubeba sisi utafurahi, hautakimbia makaburini. Ukitubeba sisi hautavua nguo barabarani. Ukitubeba sisi utastaarabika, maana tutakufunika, tutakubeba na wewe tutakuwa vizuri. Nguvu ya uasi iliyokuwa bado inatenda kazi, inatenda kazi mpaka sasa. Ni watu wangapi wamebeba mizigo zaidi ya yule Mgerasi? Wako watu wamebeba mizigo zaidi ya Mgerasi, lakini Yesu anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na mizigo. Paulo alisema iko siku nguvu hiyo itakuja kuachiliwa, itakuja kuharibiwa, na yeye Kristo atakuja kuiharibu wakati wake utakapofika. Lakini sasa nataka kusema wewe mgeukie Kristo ukambebe. Alishasema nira yake ni nyepesi, na akikufungia nira yake, ukiona wewe ukifungiwa nira, uliona ng'ombe akifungiwa nira haendi kwingine, anabaki hapo hapo. Kamba mbuzi akifungiwa kamba hataenda mbali ya urefu wa ile kamba aliyofungiwa. Na wewe ukifungiwa nira na Yesu hautaenda mbali ya urefu ya nira uliofungiwa na Yesu. Kwa hiyo utakuwa salama. Shetani hata kukimbiza huko makaburini kukubebesha. Shetani hata kukimbiza huku na kule kwenye nyumba za watu na kuiba, hata kufanya uwe, hata kupeleka kwenye danger zone, bali utabaki kwenye green zone ambayo ni nafasi nzuri. Wacha tafakari yetu ya leo imetutafakarisha namna gani ya kupumzishwa na Yesu. Hebu chukua nafasi hii tunapoomba. Kama ulikuwa unakimbia huku na huku, umebebeshwa mizigo. Tumeona yule Mgerasi ndani yake kulikuwa na capacity ya mabasi 2000 na nearly 3000 buses. Lakini tunaona Yesu Kristo aliwaondoa wale wote, akaingia yeye pale na yule mtu akawa okay. Unataka kuwa okay katika kuishi hapa duniani? Unataka kuona wema wa Mungu kuishi hapa duniani? Unataka kuona utukufu wa Mungu katika kuishi hapa duniani? Jifungie nira ya Kristo Yesu, atakupumzisha. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Umesema nasi kuhusu kujifungia nira yako, nasi tunaipokea. Kwa uweza wako tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa upendo wako tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Baba, tunatubu yale ambayo tulienda kinyume nawe, tukabeba mizigo bila sisi kujua. Tunaomba leo katupumzishe. Tunaomba leo katupumzishe. Unapotusamehe kama ulivyomsamehe yule Mgerasi, kama ulivyowasamehe na wengine, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya kwamba akusamehe makosa yako na kukuponya magonjwa yako. Huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Ukichaa ni ugonjwa. Ukichaa, watu wengi ni vichaa kwa sababu akili zimepinduliwa, kushindwa kuishi katika mapenzi yako na kuishi katika mapenzi ya adui. Huo ni ukichaa. Unakuwa hai katika ulimwengu wa roho, mfalme wa shetani. Lakini Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako leo. Wacha neema yako itoshe kwetu na utukufu wako uambatane nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba saa hii ukatupe neema ya kuweza kuishi katika upya huo wa pumziko lako. Ni katika jina lako Kristo tumejiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu akubariki.